Kanisa Katoliki TEC kwa ujumla limeweza kuonesha kwamba linasikitishwa na kile kinachoendelea nchini, na hii kauli waliizungumza na ilionyesha kabisa kwamba wanamtetea Emmanuel Nchimbi ambaye amekuwa akishambuliwa sana na baadhi ya viongozi wa juu wengine wa CCM ambao kauli zao zilisikika si mara moja wala mara mbili wakimkosoa makamu huyo wa rais, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni ile kauli ya bungeni ambapo aliitwa yeye ni Yuda, na kauli ile bwana iliweza kuibua upya sakata la usaliti na wengi kusema kwamba ndani ya CCM kuna mgongano ambao hujulikani chanzo ni nini, lakini wengine wakasema kwamba chanzo ni kuna wanaopinga kile kilichotokea tarehe 29 Oktoba, lakini kuna wengine wanaona okay, ni kawaida tu. Sasa kanisa Katoliki lilitajwa na lilitajwa kwa namna yake kwa sababu Emmanuel Nchimbi amekuwa akifanya sana matembezi ama amekuwa akihudhuria katika matukio mbalimbali ya kanisa Katoliki, na hata yule ambaye alienda kumwataka kule bungeni alisema mtu huyu Yuda amekuwa akizunguka makanisani. So hii ilienda direct kwamba anawazungumzia watek ambao ni kanisa Katoliki ambalo ndio wanaosali Dr. Emmanuel Nchimbi. Sasa kanisa Katoliki limesema nini? Kanisa Katoliki bwana limekuja na huu ujumbe mzito na limesema kabisa viongozi, yani hata viongozi na wao pia hawapo huru. Yani viongozi na wao pia hawapo huru. Inaonekana kabisa kanisa Katoliki linajua ni kipi kinachoendelea ndani ya mfumo na nje ya mfumo pia, kwamba kuna viongozi ambao wapo chini ya mfumo, yani wao hawapo huru kwa aina yoyote ile tu kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Sasa mimi nakuwekea hapa huu ujumbe wa kanisa Katoliki ambao direct ulionekana kumuunga mkono Dr. Emmanuel Nchimbi na kuwapinga vibaya watesi wake ambao wamekuwa wakimkebei kwa maneno machafu na kwa kumkosoa. So hawa ni TEC ambao wanazungumza huu ujumbe, naomba wasikilize vizuri.
Hata viongozi, they are not free to speak, hawako huru. Tulio viongozi hatuko huru. Kiongozi ataongea juu ya rushwa, ataongea juu ya ufisadi, lakini atatajwa kuwa yeye ndiye fisadi namba moja, yeye ndiye anayepoteza watu. Truth and freedom of speech is a nightmare in our country today. Mtu akiongea juu ya haki, juu ya rushwa, juu ya amani, basi huyo tunamhukumu kuwa ni mchonganishi, ametumwa atuvuruge, ametumwa atuondolee amani, atuondolee utulivu.